بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Naam, Allah tabaraka wa taala ameanza katika Suratul Baqara aya ya kwanza kwa herufi za mkato, kaanza na alif lam mim, na herufi hizi za mkato wanazuoni wanasema la ya'lamuha illa Allah, yani hakuna anayejua maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini katika aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin. Lakini kitabu hichi ni cha watu maalum, ni kwa ajili ya kuongoza watu maalum, sio kila mtu tu ambaye anaisoma Qur'ani labda au ambaye kaihifadhi itamuongoza. Hapana, watu maalum, tena watu wenyewe wametajwa kwa sifa zao ambao ni hudan lilmuttaqin, kitakuwa ni uongofu kwa wacha Mungu peke yao. Wacha Mungu ambao katika aya zinazokuja Mwenyezi Mungu ametaja baadhi ya sifa za wacha Mungu, akasema alladhina yu'minuna bil ghaibi, wacha Mungu ni wale ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Mambo ya ghaibu, mfano labda mtu anaambiwa kuna moto, kuna pepo, unaona mtu anakuwa anaamini. Sasa kuna faida ya kuamini mambo ya ghaibu ambayo miongoni mwa faida zake, kwanza kabisa mtu anakuwa anatengenea katika kumcha Allah na Qur'ani inakuwa mwongozo wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hudan lilmuttaqin. Na miongoni mwa sifa za wacha Mungu yu'minuna bil ghaib, wanaamini mambo ya ghaibu. Lakini sio kuamini mambo ya ghaibu tu wakaishia hapo hapo, hapana. Wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lakini pia miongoni mwa sifa za waumini wanasimamisha swala. Kama mnavyojua kuna tofauti kubwa sana baina ya kuswali na kusimamisha swala. Waumini wao wanasimamisha swala, maana yake wanaswali kwa nyakati zake, lakini pia hiyo swala ambayo wanaiswali inawaepusha na maovu, kama ilivyokuwa katika lengo la swala ni kumweka mja mbali sana na maovu. Sasa ukiona unaswali lakini bado unafanya maovu, basi si katika wacha Mungu, si katika hizi sifa za wacha Mungu, maana yake utakuwa haupo na Qur'an haitakuwa mwongozo kwako. Lakini pia Allah anasema mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Yaani maana yake wameepukana sana na ubakhili. Ndio maana Allah anasema man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, kwamba mtu yeyote ambaye amekaa mbali sana na ubakhili basi au ni katika wale ambao wamefaulu. Na hapa anatuambia miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika yale ambayo tumewaruzuku sisi, Allah maana yake ambayo ameturuzuku basi wanatoa. Lakini pia vile vile Allah anaendelea kutaja sifa za wacha Mungu, wacha Mungu ambao Qur'ani itaongoza. Anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini pia vile vile yale ambayo yameteremshwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za wacha Mungu wanaamini mambo yote ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukijiona wewe unatilia shaka baadhi ya mambo ambayo Mtume ameyasema, ukiona wewe unatilia shaka, basi wewe si katika kundi hili na Qur'ani kwako haitakuwa mwongozo. Lakini pia vile vile wama unzila min qablik, kabla Mtume Muhammad kulikuwa kuna vitabu vingi sana nyuma, kulikuwa kuna Taurati, Injili, nini. Kwa Wanaamini pia yaliyokuwa kabla yake Muhammad, wa bil akhirati hum yuqinun, lakini pia vile vile wanayakinisha akhira, wanaamini kama kuna akhira. Lakini Allah anamalizia katika aya ya 5 anasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uongofu, wa ulaika humul muflihun. Lakini pia vile vile uongofu ndio njia pekee ya ufaulu iliyobaki. Kwa hiyo Allah atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu, wacha Mungu ambao Qur'an itakuwa mwongozo wao. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.